Mradi huu ulianza utekelezaji wake tarehe 2 Oktoba mwaka 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 2 mwezi wa 4 2024. Mradi huu unatekelezwa kutumia wataalamu wa ndani baada ya mkandarasi aliyepewa kazi kushindwa kazi na kufuta mkataba mnamo Julai mwaka 2023. Gharama za mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni shilingi milioni 976 636 255 na senti 04. Mradi huu utakapokamilika unatarajia kuhudumia watu 8783. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa kazi wa mradi huu, kuna kazi moja ya ujenzi wa tenki la lita 133,000 ambayo ndio hili hapo unaliona. Kazi hii imeshakamilika kwa asilimia karibia 95 hivi, iko hatua za mwisho za finishing. Kuna kazi ya ujenzi wa tanki la kukusanyia maji. Tena kule na kule mbele kwenye chanzo kuna tanki dogo la kukusanya maji kutoka kwenye kisima kwanza, afu ndio kusukuma kuja hapa. Hiyo na kazi imekamilika, iko pia hatua za mwisho za finishing. Kuna ujenzi wa kituo cha pump station, nyumba ya kuweka mitambo ya kuwasha hizo pump mbili. Na pia imeshakamilika, iko hatua za umaliziaji. Kuna ujenzi wa vituo 17. Mradi una vituo 17 DP ambavyo vituo 10 viko kijiji cha Kisharita, vituo 7 viko kijiji cha Galangala. Navyo pia vimeshakamilika. Kuna ufungaji wa pump. Kuna pump mbili zitafungwa. Moja kwenye kisima itavuta ile kwenye tenki la kukusanyia, afu ndo inaleta kwenye tenki hili hapa. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuonyesha kwa vitendo dhamira yake ya kumtua mama ndoo kichwani na kutekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tunaona azma kabisa kufikia asilimia 85. Kwa sisi Iramba tunafika. Kama nilivyoeleza hapo awali, tuna asilimia 73 tutakapokamilisha mwaka wa fedha, na miradi ambayo tumetaka kutekeleza mwaka wa fedha 23 24 25 inaongeza asilimia 7.4 kutoka tumefikia asilimia 81.7. Na pia kwa nakumbuka Mheshimiwa Rais alitoa ahadi kule Shelui kwa vile vijiji vilivyobakia mradi wa Victoria ambapo vitaongeza asilimia 15. Disemba 25 sisi tumefikia asilimia 85 wilaya ya Iramba. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwanza hongereni kwa kazi kubwa mnaofanya. Mimi nitaka sasa mtusaidie manager. Tumepewa gari la kuchimba visima. Nadhani mwanzo kabisa tulikubaliana tutengeneze sasa kila halmashauri tujue ni vijiji vingapi vina maji, vijiji vingapi havijapata maji, ili tutengeneze sasa ratiba ya kwenda kuchimba visima kwenye kila kijiji, sababu tuna gari.
Ni kweli.
Muongee na watu wa bonde, tufanye survey kila kijiji, hata kama tusisambaze, lakini tuchimbe kisima tujiridhishe kwamba sasa maji yapo, tuyachimbe. Tunajua kisima kipo tayari, tukifunike. Then twende stage ya pili kutafuta budget sasa namna ya kuyasambaza hayo maji. Sababu mnavyoona tunavyoenda, yani kwa sababu tuna rigi, lazima speed iwe kubwa kuliko tungekuwa hatuna rigi. Hamna anayetuelewa kwamba mna rigi halafu bado speed iwe hii.
Ni sahihi kabisa. Ni kweli. Kweli.
Yes, mimi nataka tutoke hapa, nataka mniletee, I'm giving 2 weeks, mniletee kila halmashauri ina naposema maji ni kwamba yako kwenye bomba, yamesambazwa, tunajua hiki kijiji kina nini? Kina maji. Hata kama hatusambazi, lakini maji tu tujiridhishe pale maji yapo, kwa tubakishe na kazi hii moja, kupanga bajeti ya kusambaza hayo maji, kwamba angalau vijiji vyetu vyote 441 tu tumeshachimba source, tunajua hapa kwamba sisi tukipata fedha hatuhangaiki tena, kisima kipo tayari.
Yeah. Tubakie usambazaji. Kuanzia mwezi huu ligi itakuwa busy inachimba maeneo ambayo hayana huduma kabisa, na hatuishii kuchimba tu, bajeti yake inakwenda mpaka kujenga, kuweka tanki la lita 10,000 na wanaweka zile point sources za kuchotea maji 5 kwa kila kijiji. Lengo tunataka kwamba ifikapo 2025 vile vijiji vyote ambavyo havina kabisa huduma ya maji lazima tuwe tumeshachimba kisima. Kwa hiyo pamoja na maelekezo niliyotoa, tutatengeneza hiyo program, lakini tuta incorporate na hii program ambayo tumeagizwa, ambayo tunataka tuanze immediately.
Hii ndio Galangala. Mimi nashukuru jamani kwa miradi ambayo ninatimiziwa kwenye kijiji changu. Nilikuwa na mradi wa maji, maji yamefika. Nilikuwa na mradi wa umeme, umeme umefika. Kwa hiyo zilizobaki ni taratibu ndogo ndogo tu ambazo zitakamilishwa. Kwa hiyo kwa mkoa, mimi nakushukuru pamoja na mkuu wa wilaya tunaendana vizuri kweli. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumeshukuru kupata mradi wa maji na tumeupokea katika kijiji cha Galangala. Sisi wakina mama tulikuwa tunapata shida kwenda kuchota maji mtoni, mara nyingine umebeba mtoto mgongoni, umebeba jembe mkononi. Kwa mara hii tulikuwa tunataka maji karibu. Asanteni sana.
Cha msingi muupende mradi, mlinde mabomba, Msikatekate mabomba ili mradi uendelee kuwepo kwa muda mrefu sana. By mwezi wa 4 mtaanza kupata maji. Kwa hiyo ile shida yenu yote inaisha baada ya mwezi huu. Kwa baada ya kabla mwezi wa na ufika mwezi wa 4 itakuwa maji yamekuja kwenye vijiji vyote viwili. Sawa eh? Kwa hiyo niwapongeze sana mainjinia kwa kazi kubwa, lakini waombe wananchi muupende mradi, muutunze, si ndio jamani?
Sawa.
Hii ni juhudi za Rais Samia kuhakikisha vijiji hivi vinapata maji, lakini ni juhudi za mbunge wenu pamoja na diwani wenu. Wamefanya kazi, wameshirikiana na serikali na serikali imeleta fedha zaidi ya milioni 900 kwa ajili ya vijiji vyenu viwili. Hizo ni fedha nyingi sana.
Hali ya upatikanaji wa maji ya huduma ya maji katika wilaya ya Mkalama kwa sasa ni asilimia 68.23, sawa na wananchi 174,346 wanaopata huduma ya maji safi kati ya wananchi wote 255,514. Huduma ya maji katika wilaya ya Mkalama hutokana na vyanzo vya maji chini ya ardhi ambavyo ni visima virefu, vifupi na vya kati. Kukamilika kwa mradi huu kumesababisha ongezeko la watu wanaopata huduma ya maji kwa asilimia 1.9 sawa na watu 4870 kutoka asilimia 66.33 hadi asilimia 68.23. Jina la mradi: Ujenzi wa mradi wa maji Nkalankala. Mahali ulipo kijiji cha Nkalankala. Orodha ya vijiji ambao unahudumia ni kijiji kimoja, wanufaika ni 4870. Asilimia ya utekelezaji ni asilimia 100. Taarifa ya utoaji wa huduma: mradi unatoa huduma ya maji safi na salama. Faida ya mradi: kukamilika kwa mradi huu kumechangia kwa kiasi kikubwa kuongeza kipato cha wananchi au kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla, kwani wananchi wanatumia muda mwingi kufanya shughuli za kimaendeleo badala ya kufuata maji umbali mrefu kama ilivyokuwa hapo awali. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha ambazo zimesaidia wananchi kupata huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza.